Mwana kwa tata, goma mwana wa mawe. Urere. Iwa, uriro. Kanyuka, okutuka, kanyuka.
Nikukaribishe sana kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Hii ndio ziara yako ya kwanza toka umeingia kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Tumekupokea asubuhi pale Bukima na tumeendelea na vikao vya ndani na sasa tuko kwenye kikao cha nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuhakikishie mkoa wetu wa Mwanza kupitia jumuiya ya wazazi katika mkoa wetu wa Mwanza iko salama na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Mwanza kiko salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulielekeza kwamba katika ziara zako kwenye mkoa wetu wa Mwanza ungependa sana kusalimiana na makundi ya wavuvi hasa kwenye maeneo ya visiwa, na sisi bila kusita maelekezo yako tulipokea maelekezo yako na tukasema basi kwa sababu una ziara mkoa wa Mara, eneo jepesi la kushiriki na sisi katika siku ya leo ilikuwa ni kata ya Irugwa, na sasa tuko kata ya Irugwa. Wananchi wa Irugwa wamejazana kwa wingi, wako tayari kukusikiliza sana Mheshimiwa Mwenyekiti wetu.
Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, leo tuna ugeni mzito wa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa ambaye na yeye ndiyo mwenyekiti wa wazazi. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana aujuae mzazi, na hasa mwenye shughuli yake yuko hapa leo. Kwa heshima kubwa, salamu za serikali kama ifuatazo. Ya kwanza, ndugu wananchi, tunafahamu mwaka huu tuna jambo letu, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Ombi langu kwa wananchi wa Irugwa, tujitokeze kwenye kujiandikisha, tujitokeze kwenye kugombea nafasi mbalimbali, tujitokeze kwenye kupiga kura. Serikali iko makini, inawahakikishia ulinzi na usalama wa watu na mali zao. Makofi kwa serikali. Kina mama jitokezeni, vijana wangu, masela wangu, jitokezeni. Niseme siseme? Niseme siseme? Niseme siseme? Tukitaka kuitengeneza Ukerewe yetu iwe njema, yenye furaha, amani na fedha, lazima tupate viongozi bora na sio viongozi. Kweli si kweli? Na sisi tunajua viongozi bora. Tuwapendekeze, tuwashawishi ndugu zetu wagombee nafasi ili waweze kutusaidia. Baada ya kusema hayo, nawahakikishia kina mama na vijana, nimesikia changamoto mbalimbali za hapa Irugwa na za Ukerewe, tunazifanyia kazi.
Draw. Sasa ninawaomba Wanairugwa wenzangu, mimi binti yenu nimekuja hapa nikiongozana na mjumbe wa kamati kuu na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi taifa. Tunawaomba na kuwasihi, hasa mimi, akina mama mjitokeze kwa wingi kuchukua fomu kugombea serikali ya kijiji na vitongoji. Akina mama oye! Sasa kama rais tunaye mama, spika, waziri wa ulinzi. Sasa kwenye serikali ya kijiji kwa nini mama usisimame hapa? Ila akina baba msinune. Yaani akina mama sasa hivi ndio tunaongoza. Daktari Samia ametufungulia njia. Kwa hiyo ninaomba wamama wa Irugwa msisite kujitokeza kuchukua fomu tarehe 20, mgombee, mshinde, muongoze, ili sisi akina mama tuendelee kunyoosha na kushika dola. Chama cha Mapinduzi sera yake ni moja tu, kuleta maendeleo kwa wananchi wake na kuhakikisha tunashika dola, si ndio jamani? Si mnaona maendeleo yaliyopo Irugwa? Mimi kipindi kile nakuja huku kwa baba yangu hapakuwa hivi. Nyie si mnajua? Kwa hiyo nawaomba na kuwasihi tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda vitongoji vyote na vijiji na 2025 kama kawaida.
Wewe, Mama Samia wewe, oba mwana kwa tata, goma mwana wa mawe.
Na wavuvi wenzangu, mimi ni mvuvi wa dagaa. Mnaofahamu Wasweta ni waasisi wa uvuvi wa dagaa, hata huku wamefika Buruza hapo na visiwa vingine mbalimbali. CCM oye! Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja kwenu kukutana na makundi mbalimbali. Ninavitembelea visiwa 12. Nimeanza na kisiwa cha Rukuba jana, leo niko hapa Irugwa. Nikitoka hapa nitakwenda Tabora, Morogoro, Mafia, na mara baada ya kuzima mwenge nitakuwa na ziara ya visiwa 10 vya Ziwa Victoria vya mkoa wa Mwanza. Kwa viongozi wangu wa mkoa wa Mwanza na wilaya zake, jitayarisheni kwa kupiga mawimbi. Sisi wavuvi, yale maji yanayomwagika kwenye nguo tunayaita vumbi, na yale mawimbi tunaita corrugation. Kwa hiyo tuko vizuri na wala hatutasita kutembea huko kukutana na wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kusikiliza kero pamoja na changamoto mbalimbali zinazowagusa wananchi. Ndugu zangu, wametangulia kusema wenzangu waliosema kwamba tuna jambo liko mbele hapo. Tunao uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa dola mwakani 2025. Ni matarajio yetu kwamba Chama cha Mapinduzi, na nimewaambia wenzangu kwenye mkutano wa ndani kwamba kitawaletea wananchi wa Irugwa, wananchi wa Ukerewe na Tanzania nzima, na ndiyo ahadi tuliyopewa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba wapelekeni wananchi wana CCM wanaochagulika, na tumetoa maelekezo kwamba wananchi wapelekewe wana CCM watakaoshindana na vyama vingine, wale ambao hawatatusumbua kuomba kura. Wananchi wa Irugwa wao waseme tu kwamba fulani anatufaa, wacha tumpigie kura. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitawaletea wagombea safi, wagombea wanaochagulika, wagombea ambao wanajali shida, wanasikiliza kero za wananchi kadri ambavyo wanavyozipokea. CCM oye! Nimeamua niwakumbushe hayo. Lakini hili jingine la uchaguzi la mwakani, Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mgombea wake, watu watashangaa kwamba mgombea wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari. Chama cha Mapinduzi tuna wagombea wawili tu kwa nafasi ya urais, nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kule urais wa Zanzibar. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ndio mgombea wetu. Muungano ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna wagombea mbadala. CCM oye! Na huo ndio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Unapiga kumi yako, unakwenda kupumzika, unapiga kumi, unaenda kupumzika. Sasa hao wengine wanaofikiria kwamba watakuja kuchukua fomu, fomu ni moja tu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Zanzibar fomu ni moja tu. Wako watu wamepiga kelele, hili jambo alizungumza Mheshimiwa Nchimbi, katibu mkuu wetu, wakasema anakiuka utaratibu, anakiuka katiba. Hakuna katiba wala utaratibu ambao Mheshimiwa Dr. Nchimbi, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambao amekiuka. Chama hiki kina mila, kina desturi na kina utamaduni wake. Utamaduni unamaliza mitano kipindi kimoja, unakwenda kipindi kingine, na ndio maana tunasema Samia Mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena. Ndugu zangu, hizo ndio zilikuwa salamu. Salamu za Chama cha Mapinduzi, salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia mtendaji wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambaye wakati na kuja hapa jana nimeongea naye, nikwambia nitakwenda Irugwa, akasema wafikishie salamu za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapambana, kinahangaika kuwatafutia nafuu ya maisha wananchi. Tunajua kama anavyosema Mheshimiwa Rais, maendeleo ni hatua. Waliofika Irugwa miaka 10 iliyopita, 20, 30, si kama ambavyo wataikuta sasa hivi. Serikali kupitia Mheshimiwa Rais imejitahidi kadri inavyoweza kuwapunguzia makali wananchi. Ilikuwepo michango, sasa hivi sekondari zinajengwa, vituo vya afya vinajengwa, dispensaries, lakini wananchi hamchangishwi. CCM oye! Mama Samia oye! Mwenyekiti wetu wa mkoa alizungumza habari ya kuja kusikiliza na kukutana na makundi mbalimbali yakiwemo wavuvi. Sasa hapa nimeongozana na mkuu wa wilaya, yeye ana wataalamu wake. Tunataka kusikiliza kero na nizitolee maelekezo. Tunataka kusikiliza changamoto na tuzitolee maelekezo. Lakini kubwa, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefungua dirisha la mikopo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC na ofisi yako ya mkurugenzi, tunatarajia mje muwaeleze wananchi hawa wa Irugwa namna hiyo mikopo itakavyoweza kupatikana na kwamba wajitayarishe kuja kuipata hiyo mikopo kwa vigezo ambavyo vitakuwa vimetolewa. Sasa mara baada ya hayo, sinaga mambo mengi kihivyo.
Sasa hiyo mikopo mbona hatuioni?
Mara baada ya kusema hayo, sasa wakati timu ya Mheshimiwa DC inakuja hapa kueleza habari za mikopo, ninaomba nipokee kero, changamoto, lakini hata pongezi kwa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama zipo, manake si lazima tu saa zote watu watoa kero au changamoto. Kwa niwakaribishe kwa hayo. Kama changamoto zipo nazipokea, kama kero zipo nazipokea. Kuweni huru. Kama mnaonewa na BMU semeni.
Tunaonewa.
Kama mnaona ndivyo sivyo kwa watendaji wetu, wawe wa kijiji wawe wa kata, sema niko na DC hapa, niko na mwenyekiti wa chama wilaya, wao ndio wanasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati hao wakija, sasa nimkaribishe Mheshimiwa mbunge, ndugu yangu, kaka yangu Mkundi.
Mashaka Yasini, ni mwenyeji mkuu wa eneo hili. Lakini pia kero yangu au dhumuni yangu ya kuja hapa ni kwamba wanakijiji tuliwahi kuitwa siku moja kwa niaba ya kuandaa sehemu ya kuzikiwa, ambapo ndio sehemu ilipojengwa hiyo hospitali. Tukachangishwa pesa shilingi 1000 moja, lakini eneo hatujakabidhiwa na wala hatujapewa, na pia hatujajua pesa iko wapi, na hiyo kifo ni sehemu ya maisha. Sasa tunataka kujua, je, pesa hizo zipo ama eneo hilo lipo? Kwa sababu kila siku watu hapa tunakufa, lakini wanashindwa kwa tuwapeleke wapi, na wengine hapa ni kama tumekuja sehemu ya kufanyia kazi.
Na kifo ni mahala popote. Je, mtuambie sehemu hiyo kwamba ipo ama haipo? Ndio kero yangu hiyo, sehemu ya Malalo ambayo ni sehemu ambayo imejengwa hospitali.
Hapa na miezi 8 kwa sasa, lakini kero hiyo imekwisha, eneo lilishapatikana, tumenunua eneo shilingi milioni 1, na kwenye mkutano mkuu robo ya mwisho tulizungumza hilo na tuliwaambia wananchi kwamba eneo lilishapatikana. Kwa ni na eneo hilo limenunuliwa kwenye viwanja vya kina Mahande Mhandia juu kwenye mawe pale kwenye kona ya kuelekea Ngera. Kwa eneo lipo.
Sasa na wewe kesho, kwa sababu leo ni jioni, kesho watafute wawakilishi, kwa maana wenye viti wa vitongoji, mabalozi na ndugu muuliza swali, nenda uwaonyeshe eneo hilo. Mheshimiwa DC, simamia.